Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi na wadau wa watoto, viongozi wa mashirika ya umma na yasiyo ya umma, wadau wa afya na elimu, ndugu mashehe na mashirahati, ndugu wageni wote walikwa, ndugu watoto wetu yatima, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, hatimaye leo tuko kwenye shughuli hii muhimu ya watoto yatima na wale wenye mahitaji maalum. Nianze kwa kuwapongeza sana watangulizi wangu mashehe waliotoa mada mbalimbali hapa kwa ajili ya kutujenga tuliofika hapa, na wengine ambao hawakufika kwa sababu tunao waandishi wa habari, nadhani habari nyingi zitawafikia. Ndugu zangu, niwashukuru kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nilipopewa taarifa nilijiuliza maswali mengi. Kwanza, mimi ni meya manispaa ya Morogoro, lakini naambiwa nikawe mgeni rasmi Mvomero. Nilipata tabu kidogo, lakini nilipoangalia shughuli yenyewe nikaona hapana, ni lazima niende. Nikakubali kwa roho moja kwamba nitakuja kuwa mgeni wenu rasmi ili niweze kuongea na nyinyi na yale ambayo tunaweza tukasaidiana pamoja tuweze kusaidiana. Nianze kumshukuru sana mkuu wa taasisi hii. Nimesoma habari zake na mimi niseme yeye ni mteule wa Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana nadhiri yake aliiweka mapema kabisa kwamba nitakapofikia umri huu basi mimi niko tayari kufanya kazi hii. Na niseme hongera sana mama kwa kutimiza nadhiri yako uliyoitia wewe mwenyewe. Watoto yatima, ninaomba wote tuseme watoto yatima, watoto yatima ni wetu sote. Mtaitikia ni wetu sote. Watoto yatima
Ni wetu sote.
Watoto yatima
ni wetu sote.
Ninasema ninamshukuru, tuna watoto kama tulivyoona 59 ambao amewachukua na kaa nao mama huyu pamoja na wenzie wanaomsaidia kazi ambao wako 28. Hongereni sana kwa kazi ngumu mnayoifanya ambayo pengine isingefanyika, tumesababisha sisi kwa sehemu kubwa sisi wanaume. Ni vitendo vibaya tumeona hawa watoto wakishuhudia hapa, na nishukuru tu kwa huyu wa mwisho aliyesema babake amefungwa miaka 30. Mimi nadhani adhabu hiyo inamtosha. Na unaona mtoto anazungumza, hana hofu, hana mapenzi tena na baba yake. Bahati mbaya yule mwingine hakutuambia huyo baba yake sasa hivi yuko wapi. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa kituo cha polisi Mzumbe. Ameongea kwa hisia kali, lakini kama askari niomba tusaidie sana. Tunawapata hao watoto 59, lakini nina uhakika mitaani huko kuna watoto wengi wanaofanyiwa vitendo kama hivi, na wengine wamekuwa hawawezi kusema. Tuna bahati tu hawa tunaoona wanasema, lakini wako wengi hawasemi. Sasa sisi ambao tunachukizwa na jambo hili, na kwa sababu mambo haya yanatendeka kwenye mitaa yetu tunayoishi, twende tukawasaidie sana watoto hao. Lakini niombe na huyu mwingine ambaye akusema babake yuko wapi, pengine sheria zingechukua mkondo wake. Niombe sana uliyesema kwa hisia kali, kwa sababu ni wewe ndio mwenye taaluma hiyo, mtatusaidia na wengine ambao pengine wamewafanyia watoto vitendo vya kinyama lakini hawajachukuliwa hatua, basi waende wakachukuliwa hatua ili na wao wahukumiwe kulingana na makosa walioyafanya. Mkuu wa taasisi, ninashukuru msoma risala anasema Mungu hajawahi kuwaacha, hawajawahi kulala na njaa watoto hawa. Na mimi niseme hawatalala na njaa hata siku moja, kwa sababu hawa ni viumbe walioletwa na Mwenyezi Mungu. Na wahalifu kwa sababu ni sisi sisi, watajitokeza watu wengine ambao wataona watoto hao wanastahili kuishi, wanastahili kusoma, wanastahili kupata haki zote ambazo mwanadamu mwingine anatakiwa kupata. Kwenye risala yenu ilikuwa na mambo mengi, lakini yako machache, yako mengine ni makubwa ambayo yanahitaji uvumbuzi mkubwa na pengine yanahitaji watu wazito kidogo. Yako mengine ambayo inawezekana sisi hapa ndani tunaweza tukayapunguza. Na niwaombe sana wageni waalikwa wote tuliofika hapa, tumeiona ile ratiba, lakini tuna uchungu na watoto hawa ambao wana mahitaji kama tulio nayo sisi, kama walionayo watoto wengine huko mitaani. Nilikuwa najaribu kuangalia katika changamoto mlizokuwa mnasema, nikajaribu kuziainisha kwamba ningekuwa mimi nilikuwa nafikiri hili lingekuwa la kwanza na hili la pili na hili la tatu mpaka 8 yote ambayo mlikuwa mmeyasema. Lakini kila mtu ana mawazo yake. Haya ni mawazo ya kwangu mimi. Niliona mlianza na maji. Bado nasema maji yana umuhimu sana kwa binadamu kuliko kitu kingine chochote kile. Na ndiyo maana hata mgonjwa kitu cha kwanza kabla hajapewa dawa atapewa maji. Kwa hiyo bado tuna wajibu mkubwa kuhakikisha hao wenzetu wanapata maji. Sasa hili kwa sababu watoto tumesema watoto yatima ni wanani? Ni wa kwetu sisi sote, basi hili linakuwa kwa sisi sote. Nilikuwa naongea na mwenzangu mmoja hapa, nikawauliza mmeshafanya utafiti? Akasema tumefanya utafiti na amenipa kitabu hiki, nitajaribu na mimi kwa nafasi yangu kuangalia nifanyeje kama tunaweza kupata msaada wa kuja kuchimbiwa kisima, maadamu wameshafanya utafiti wakakuta kuna maji.
Nina uhakika tunaweza kupata. Lakini lingine, niendelee kuwasihi sana kipindi cha mvua hiki, basi tujitahidi kukinga maji kadri tutakavyoweza ili yaweze kutusaidia kwa kipindi cha mvua hiki, wakati tunaendelea kutafuta njia nyingine. Lakini la pili ambalo mimi nilikuwa nimeliona ni kwamba lazima watoto hawa wapate chakula. Utafanya haya mambo yote, utajenga uzio, utafanya nini, lakini kama watoto hawa watakuwa hawapati chakula, basi itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo niliona tukianza na maji, basi tuje na chakula, angalau wenzetu hawa waweze kuishi. Najua wakati mwingine mtu anatafuta hata mahala pa kulala baada ya kushiba. Kabla hujashiba utalala popote pale, lakini ukishiba ndio unafikiria sasa mimi nitalala wapi? Kwa hiyo chakula niliona kinachukua uzito wa juu sana, kwamba kama watasaidiwa kupata chakula wanaweza kuendelea kuishi. Lakini baadaye nikaangalia kitu cha tatu kwamba ni mahala pa kulala. Kama nilivyosema, ukishakula ndio utakumbuka kumbe mimi nahitajika niende nikapumzike, niende nikalale, nikalale wapi? Kwa hiyo kwangu mimi hilo niliona linachukua nafasi ya tatu. Wamelalamika juu ya swala la umeme, niliona hili ni swala la nne. Kwa kweli kuishi hapa mahala ambapo pamekaa wamejitenga sana, kuwa na giza si jambo jema. Lakini wametuambia namna wanavyotumia generator, gharama kubwa wanazozitumia, wanatumia gharama kubwa sana. Sasa nikuombe ndugu yangu wa Mzumbe ambao uko Mvomero, hebu jaribu kuwasiliana na TANESCO. Nguzo za umeme tunaziona hata tukiwa hapa pale barabarani. Mimi nadhani sio kazi kubwa sana kuleta umeme hapa. Tungeweza kuwa tumepunguza kazi kubwa sana ya gharama ambazo wanazitumia hawa wenzetu. Kwa hiyo hili niombe utusaidie, ukiona unakwama basi tusaidiane ili tumweze kumuona hata mkuu wa mkoa, na ninatamani siku moja mkuu wa mkoa aje hapa ili aone yeye anaweza kuwa na mikono mirefu zaidi kuliko sisi. Samahani kama nitakuwa nimekupa kazi kubwa ambayo haina, ninasema hivi kwa sababu wewe uko Mvomero na ni kiongozi. Kwa hiyo kwenda kupiga kampeni pale kwamba jamani wenzetu wale tuwasaidie, wanaweza wakatoa gharama kwamba ili tupeleke umeme pale tunahitaji pengine nguzo mbili tatu. Sasa hili utalileta kwa watu kwa sisi ili tuone tunalichakata namna gani, lakini angalau zoezi hilo liwe limeanza. Ndugu zangu, kwa hiyo hili la umeme nilisema ni linachukua nafasi ya nne, lakini nafasi ya tano niliweka upande wa usafiri. Tumeona mahala penyewe palivyo, kweli wanahitaji usafiri. Ndio maana nimesema yako mengine makubwa, lakini inawezekana kwenye kikao chetu hiki akajitokeza mtu akasema mimi nitatoa gari. Kwangu mimi itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa kuwa. Lakini jambo la sita ambalo nililiona ilikuwa ni barabara. Kweli tumekuja tumeiona barabara ilivyo, tunahitaji msaada angalau hata kupitisha greda tu, na kwa sababu wenzetu wana kipengele cha harambee hapa, pengine tunaweza tukapata watu wa kutusaidia angalau tupitishe greda tu hapo. Hiyo ya barabara ilikuwa jambo la sita, na jambo la saba lilikuwa ukosefu wa miradi. Kwa taasisi kama hii kuwa haina miradi, kusema kweli wataendelea kuishi katika maisha magumu. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu wakatusaidia angalau hawa wawe na mradi. Mradi sio lazima uanze mkubwa, tunaweza tukaanzisha hata mradi mdogo ambao ungeweza kuwasaidia sana, kumsaidia sana huyu mkurugenzi wa kituo hiki, kwamba kuna kitu kinafanyika kila siku, angalau kinaweza kikamuingizia fedha kuliko kusubiri hizi ambazo ni za kuombaomba kwa watu mbalimbali. Ili niombe sana, mradi sio lazima uwe mkubwa, na miradi mikubwa huwa inaanzia na miradi midogo. Kwa hiyo hili la miradi niliona linachukua nafasi ya saba, na nafasi ya nane Niliona walizungumzia habari uzio. Nadhani uzio eneo lenyewe ilivyo ni kusema kweli linahitaji uzio, lakini kulingana na namna tutakavyopata fedha kwa ajili ya uzio huo. Wamesema watoto hawa, nilikuwa na muuliza dokta hapa kwamba hivi hao watoto wanapateje elimu? Akaniambia iko shule ya jirani wanapata elimu hapo, lakini na mtoto mwingine anasoma Bondwa Sekondari. Nikushukuru sana mkuu wa kituo kwa hilo, maana tusipowapa elimu hata tukawalea wakabaki hawana elimu, tutakuwa tumewapotezea future ya maisha yao. Watakuwa hawajui huko mbele waende wapi. Lakini wakipata elimu itawasaidia sana wao wenyewe katika maisha yao, kwa sababu hawa ni watoto yatima ambao wanahitaji wapate mahitaji yote ambayo mtoto mdogo anatakiwa apate mpaka watakapofikia miaka 18 na 20 huko mbele. Lakini madamu wana shule hiyo, nikawa nafikiria, ninaangalia mandhari ya hapa, nikasema lakini hata chekechea waende huko. Nikawa nafikiria nitoe ushauri kwamba swala la chekechea pengine lingeanza hapa hapa, maana wewe unaanza na watoto wadogo, basi wakaanza ile chekechea hapa, alafu baadaye ndio waende primary huko ambapo pengine unakuwa huna wewe uwezo wa kujenga primary. Lakini kwa idadi kubwa ya watoto ulionao hawa, ni vizuri chekechea ikaanza hapa, na wao wenyewe watakuwa active wakati wote, kwamba akiamka anajua atakwenda darasani, atasoma, kama ni muda wa kula atatoka, atakwenda kula, kuliko wakibaki wanacheza cheza. Hilo nilisema nisitoe tu nani katika mipango yako ufikirie kwamba angalau chekechea uianzishe hapa. Sawa, chekechea ikishasajiliwa wanaruhusiwa watoto kwenda shule nyingine yoyote ile wakishafikia umri wao. Niendelee kuwashukuru sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana tuliofika hapa, na wote tumefika kutokana na machungu tunayoyapata tunapoambiwa kuna watoto yatima. Lakini unajaribu kujiuliza wewe mwenyewe. Ray alijiuliza, alikuwa yatima, akasema nimekuwa yatima. Ona maisha aliyoishi pamoja na bibi yake yalikuwa ya aina gani? Akafikiria hapana, wako watu wa aina yangu mimi, mimi nitakuja kufanya kazi hii, na ameanza kuifanya. Lakini sisi wenyewe tujiulize, umezaliwa hujapata ufahamu, wazazi wako wote wanatoweka, unabaki mwenyewe. Ukiona wewe hukupata adha hiyo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa geuza shilingi, huyu anamwambia nani amwite baba yake, nani amwite mama yake. Kwa hiyo sisi ndiyo maana lile neno yatima ni wanani limeniingia vizuri kwamba hawa ni watoto wa sisi sote. Kwa hiyo kila mtu imguse juu ya watoto hawa. Lakini niseme na sisi kama serikali, kama alivyosema mwenzangu pale, ni kwamba tunatambua, maana kazi hii ni kazi ya serikali ya kuwalea hawa. Lakini tunakupongeza mwenzetu uliyechukua jukumu hilo, na sisi kama serikali tutakuwa bega kwa bega, na nafikiri ndiyo maana waliona umuhimu wa kukupa hata ardhi hii, na nafikiri wamepewa na serikali. Na nashukuru wenzangu waliotangulia wamesema mmekuwa mkishirikiana kwa karibu na serikali na taasisi mbalimbali. Niwashukuru sana wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine kuendelea kuwasaidia watoto hawa ambao leo tunakuta wana afya njema kwa sababu ya wazo la mtu mmoja. Mashehe wamesema sana, nadhani kila mtu limemuingia. Sina sababu ya kusema, kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kwamba nije kama mgeni rasmi. Nadhani nimetimiza hilo. Bado kitu kimoja tu ambacho sijatimiza na ninaomba nikifanye, na ninaomba sana mniunge mkono wote tuliofika hapa. Kwenye ratiba yetu ilikuwa inaonyesha kuna harambee. Sasa mimi nikiondoka, nisipoifanya hiyo harambee nitakuwa sijawatendea haki, hata ugeni wangu rasmi utakao hauna maana. Hapa tunaposema harambee, kila mtu anasema chochote ambacho anajaliwa na Mwenyezi Mungu. Najua siku zote wanasema kutoa sio utajiri.
Ni kwamba mara nyingi nimezoea kuona wanaotoa sana ni wale ambao wana kipato kidogo, na hili hata leo nina uhakika nitashuhudia. Ninaomba sasa, baada ya hotuba yangu hii fupi, na nafikiri hata aliyetualika leo alikuwa na lenga zaidi kwenye kampeni kwenye harambee ili tumsaidie watoto hawa. Ana malengo yake ya kufanya. Kwa mfano, hata kiruhusiwa kama tulivyosema kuleta nguzo hapa, bado atahitaji fedha. Lakini changamoto tutakwenda kulingana na changamoto hizi ambazo ameshazisema. Nani yuko tayari kuanza? Wageni waalikwa, tumeanza harambee. Nani yuko tayari kuanza? Nianze mimi? Siku moja nitakataa kuwa mgeni rasmi. Haya, kwa sababu mmesema nianze, ninaomba nianze kama ifuatavyo.
Haya, mgeni rasmi anaanza kama ifuatavyo.
Yule wa kuandika naomba aandike.
Sawa.
Sasa nikianza alafu nikiwafuata mkaniacha msinishike mkono, mtakuwa mmeniangusha kweli. Na ninaomba niseme hivi, ninatoa ruksa kwa mtu yeyote asifate kiasi nilichosema mimi. Mimi nimesema kulingana na uwezo wangu, na bahati mbaya sana sikuja kiserikali hapa. Nisingekuja kiserikali kwenye serikali ya watu. Nitataja kama mimi Kihanga. Yaani hiki nitakachokitaja nitakitoa mimi kama mimi. Hakitahusiana na serikali. Naomba munielewe vizuri, kwa sababu niko kwenye wilaya ya watu wengine. Siwezi kwenda kusema nilienda wilaya ya Mvomero nimeahidi kutoa kitu hiki. Wenzangu wanaweza wasinielewe sana. Angekuwa mkuu wa mkoa yuko hapa, ningekuja kama manispaa. Lakini hapa nitasema mimi kama mimi. Ndio maana ninaomba mtu yeyote aweze kusema, asifikirie huyu Kihanga akasema mbona kasema kidogo. Nimesema kulingana na uwezo wangu nilio nao. Kwanza wamezungumza habari sana ya maji. Kwenye maji haya mi naomba niwachangie 500,000. 500,000 hizi wana mambo mawili. Nimesema hivi, kwanza kwa sasa waanze kuvuna maji kwenye nyumba zetu. Lakini niliangalia hata maboza wanayoleta, nilijaribu kupiga piga hesabu, nikasema tukiwapa hiki angalau wakatumia, nikawa nimewasaidia kwa siku 15 angalau wataendelea kuishi. Lakini siwapangii wakafanyie nini. Lakini hizi nasema ninatoa kwa ajili ya maji. Lakini nilisema hao watu wanahitaji kuishi, wanahitaji kula. Kwa hiyo mimi kama mimi nitatoa mchele kilo 200.
Allahu Akbar.
Hizi nadhani zitaendelea kuwasaidia. Hazitamaliza matatizo yao kabisa, lakini zitawasaidia kidogo. Lakini nitatoa sembe kilo 100.
Takbir! Takbir! Sallu ala nabi.
Pia nitawapa mafuta ya alizeti lita 20. Lakini nitawapa vitanda viwili double decker ambayo nitakuwa nimewapandisha kulala juu watoto 4. Na naomba kuwasilisha sasa, naomba mniunge mkono. Wa kwanza aanze kuniunga mkono kama nilivyosema toka mwanzo. Hiki ni kiasi kidogo sana nilichokitoa kulingana na uwezo wangu. Karibu. Wakati mwingine si vizuri kumnyoshia mkono mtu, ni we mwenyewe. Kama nilivyojitoa mimi, sikuambiwa na mtu yoyote ambaye anajisikia kuwachangia watoto hawa, ninaomba niwakaribishe, na siwezi kukaa mpaka nimalize zoezi hili, na nikirudi kukaa maanake ninakwenda kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Nashukuru sana.
Na ahadi hizi nitazitoa kuanzia Jumatatu. Yule aliyeniletea taarifa nafikiri atafuatilia kwa karibu ili tusije tukamsumbua sana mkuu wa kituo. Vitapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, vitu vyote vitakuwa vimeshapatikana ili angalau watoto hao waendelee kuishi. Jamani, karibu.
Tunashukuru sana mgeni rasmi, tunaomba ukae na baada hapo tutakuwakilisha katika hili.
Asante.
Shukrani sana. Imam Abdallah, nakuomba sasa, kama kaka yangu mimi siwezi kumsimamisha moja kwa moja Sheikh Shafi. Sasa kama wewe utamsimamisha hiyo yako.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.